Okay, kuna milioni 10 imetolewa na serikali kwa ajili ya mtu yoyote ambaye atatoa ushauri wa namna ya kupunguza foleni Dar es Salaam. Okay, mimi sitaki hiyo milioni 10, lakini nataka nitoe ushauri kwa serikali. Hapa nilipo niko kwenye gari yangu, niko Uganda. Natembea kwenye barabara highway ambayo iko juu, chini kuna barabara zingine, lakini niko highway. Na kupita kwenye hii barabara ninayopita nimelipia 20,000 ya Uganda, ambayo kwa Tanzania ni kama 10,000 na ngapi. Lakini kuna barabara hii ambayo ipo Kenya ni highway, au kwa Tanzania tunaita zile barabara za Magufuli zinaitwa nini sijui, nimeshasahau. Nakumbuka jina la Kenya tu highway, lakini kwa Tanzania umeona, hii ni barabara ya kukimbia tu. Nitaka nigongwe hapa kwa sababu narekodi video nikiwa naendesha. Yeah. Kwa hiyo hii ni barabara ya watu wanaokimbia tu. Ukiwa unaendesha kawaida utakiwi kupita kwenye barabara. Ni spidi kuanzia 100 na kuendelea. Na unatakiwa ulipie kuipita. Yaani kuipita hii barabara huwezi kupita bure kwa sababu kuna gate, kuna toll gate. Kuna gate ambayo unatakiwa ulipie ili upite kwenye hii barabara. Sawa? Kwa hiyo hii barabara inasaidia kupunguza foleni kwa sababu kama utapita kwenye barabara utatakiwa kulipia 10,000 ya Tanzania ili upite. Si unaona? Hakuna foleni. Natembea kuanzia spidi 100 kuendelea mbele na magari mengine yote. Hapa niko spidi 120. Magari mengine yote yanayopita kwenye hii barabara ni lazima yakimbie. Yaani lazima uwe unakimbia, lazima uwe unatembea. Huwezi ukapita kwenye hii barabara alafu unaendesha kawaida. Na hakuna foleni, ila unalipia 10,000. Kwa hiyo nadhani kwa Tanzania tukitengeneza highway, tukitengeneza barabara za kupita juu na chini. Yaani watu wanaopita chini ni wale ambao wamekubaliana na foleni. Lakini wanaopita juu maybe ambulance, maybe watu ambao wanataka kukimbia, watu wanaotaka kutembea, watu wanaotaka kuwahi, tunalipia 10,000 tunapita. Kwa sababu mtu yoyote ambaye ameshamiliki gari kulipa 10,000 sio issue kwa ajili ya kupita kwenye barabara. Kwa hiyo serikali itaongeza mapato, lakini pia itapunguza foleni. Yeah, itapunguza foleni. Kwa hiyo mimi nadhani hiki ndio kitu tunachotakiwa kufanya, ni kutengeneza highway ambayo mtu kupita anatakiwa alipie. Highway za Tanzania watu wanapita bure, lakini Kenya, Uganda huwezi ukapita highway bure. Yaani watu wengi ambao wanakaa Tanzania wanapiga piga kelele ni kwa sababu hawatoki nje ya nchi walizopo. Kenya, Tanzania huwezi ukapita highway ukatumia uhuru wa kukimbia bure. Kwenye hizi barabara ninazotembea mimi ni lazima spidi ianzie 100 na unatakiwa ulipie kupita. Kwa hiyo kama wewe unataka kukimbia, wale ndugu zangu wanaopenda speed, wale ndugu zangu ambao wanapenda uhuru wa kuendesha magari yao kwa uhuru bila foleni, inatakiwa ulipie. Hakuna uhuru bila malipo. Uhuru wowote unaoutaka kwenye maisha yako ni lazima uwe na wa kulipia. Sijui tunaelewana? Haya, nataka nikuonyeshe kitu hapa. Napunguza mwendo kidogo nikuonyeshe kitu. Kamera ya mbele iko wapi? Ya, kamera ya mbele haitaki. Umeona? Niko spidi ngapi? 120. Hiyo hapo. Spidi 120. Hii hapa kwenye dashboard. Sawa? Na gari yangu nyingine ile mbele pale. Kwa hiyo kutembea kwenye hii barabara nimelipia 20,000 ya Tanzania. Na nikitaka kurudi natakiwa nilipie tena 20,000 ya Tanzania. Hautembei chini ya spidi 100 kwenye hii barabara. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu wote ambao wao hawataki foleni, wanatakiwa wakubali kulipia gharama ili serikali iingie kutengeneza highway kwa ajili ya kutoa foleni da, lakini kila anayepita anatakiwa kulipia, sijui ataweka 10,000, sijui ataweka 20,000. Umeona hizi gari zote mbili, nyingine hiyo hapa, nimelipia kupita kwenye hii barabara, sipiti bure, nimelipia kupita kwenye hii barabara. Kumbe njia ilikuwa inatakiwa tupite njia nyingine. Kwa hiyo kama tunataka kupunguza foleni tukubali kulipa, tulipe. Wakitengeneza hizo barabara ili kuzitumia kuepuka foleni tulipe. Jamani, asiwadanganye mtu. Tanzania tunalia mambo mengi sana kuhusu, sitaki kutoa ushauri, lakini Tujitahidi kutoka kutembea nchi nyingine. Watu wengi wanaolalamika lalamika Tanzania kwa sababu sio watu ambao wanatembea au wanatoka, ni watu hapa hapa ndani, ndio maana wanalalamika. Kwa hiyo ili kuepuka foleni, tunatakiwa tukubali kutengeneza highway ambazo tutazilipia, hatutapita bure. Yaani barabara ziko juu, hapa ndo naingia kwenye barabara za maskini sasa. Nimetoka highway, umeona magari yalivyo mengi, na hapa huwezi kukimbia kwa sababu ukikimbia kidogo tu bodaboda hawa hapo. Umeona? Umeona? Umeona hawa ndo ambao hawajataka kulipia. Hii ni Uganda. Hawa hawataki kulipia, ndio hawa hapa unakutana na daladala, si manini nini, haya hapa. Foleni huku unakutana nayo. Lakini ukiingia highway huwezi ukakutana na foleni highway kwa sababu umelipia. Si umeelewa? Hapa nimeingia kwenye barabara ya kawaida, nimetoka highway. Hii hapa. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo ukitaka uhuru wa kutokuwa unalipia barabara utakutana na foleni. Lakini ukitaka kulipia 10,000 unapita highway. Kwa hiyo mimi huo ndo ushauri wangu, na sioni kama watu watakataa kulipa 10,000 10,000 kwa ajili ya kupita highway. Umemwona Yoweri Kaguta Museveni president yule pale. Kwa hiyo President Museveni amejitahidi, Kenya amepunguza foleni kwa kutengeneza highway ambazo zina toll gate, kupita ni lazima ulipie. Kwa hiyo huku ndio hakuna hiyo highway huku ninakopita sasa hivi, lakini pia foleni sio kubwa sana. Foleni sio kubwa sana, lakini huku ndo watu wanapita bure. Huku utakutana na bodaboda, utakutana na vurugu kibao, unaweza ukagongwa hata na gari. Si umeona vurugu hizi? Huku unaweza ukakutana na mambo kede kede, lakini ukitaka kukwepa foleni unalipia 10,000. Kwa hiyo mimi ninachojua kwenye maisha, hakuna uhuru bila gharama. Kwa hiyo kama serikali mtaipokea ili jambo langu, tengenezeni hizo. Yoweri Kaguta Museveni, umeona magari ya polisi hayo, yaani huku ni fulu fulu. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, kama tunataka foleni kupungua tunatakiwa kulipia. Kama Tanzania mtatuwekea 5,000 au 8,000 mtu kupita highway ni sawa, serikali itaongeza mapato, lakini pia tutapunguza foleni, watu watawahi makanisani, watu watawahi kazini, watu watawahi hospitalini, lakini watalipia 8,000. Huo ndo ushauri wangu. Sijui wengine ushauri wenu ni upi, lakini mimi kwa serikali yangu huo ndio ushauri wangu. Watu walipie, tutengeneze highway, tuwe huru. Hata mimi mwenyewe magari yangu natamani yawe yasiwe yanakutana na bodaboda huko ya Kagongo. Hizi barabara za kawaida wapite watu ambao hawana haraka, lakini watu wenye haraka wanalipia, wanapita juu.